Mungu alipotuokoa, in his mind kuna vitu alikuwa anajua anataka to possess under the sun. We are the watchmen in our families. Ezekiel anaambiwa na Mungu, "Have I not chosen you as a watchman unto my people?" Message yetu ni coming out, how to come out of stubborn situations. Kuna hali ambazo tunapitia ambazo si za kawaida. Kuna situation ambazo watu wengine wanapitia, wengine miaka imefika, anaangalia naona if God does not do something, maisha yangu yatakuwa na shida. Wengine kwenye ndoa, wengine kwenye huduma, wengine kwenye mabiashara. Kuna watu wanapitia stubborn situations. How are, as a believer, are you able to come out of stubborn situation? John chapter 5 verse 1 mpaka verses 7 inaongea about a man who had gone through a stubborn situation for 38 years waiting for his healing. It was not easy, but he came out. So verse 1 ya John 5 inasema hivi. Sometimes later, Jesus went up to Jerusalem for a feast of the Jews. And out there in Jerusalem, near the sheep gate, there the sheep gate, a pool, which in Aramaic is called Bethsaida, and which is surrounded by five covered colonies. Here, a great number of disabled people used to lie, the blind, the lame, and the paralyzed. One who was there had been invalid for 38 years. And when Jesus saw him lying there and learned that he had been in this condition for a long time, he asked him, "Do you want to get well?" "Sir," the invalid replied, "I have no one to help me into the pool when the water is stirred. When I'm trying to get in, someone goes down ahead of me." Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya neno la siku ya leo. Kalibariki, kalitumie Baba kunena na watumishi wako, hata wale wanaotutazama kwa television. Baba, wabariki katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Sema amina. Sema amen. This man ambaye Bible inasema ako katika kisima cha Bethsaida ama kwenye kidimbwi cha Bethsaida akigojea uponyaji wake, ana represent believers in the house of God. Because this man was a believer. Who is a believer? Somebody who is believing. Maana kuna wakati malaika angekuja akoroge maji, na mtu wa kwanza kuingia kwenye hiyo birika iliyokorogwa maji angepokea uponyaji. Miujiza haikuja na Yesu. Kabla Yesu hajazaliwa, miujiza ilikuwa inafanyika. Maana for 38 years this man who had come into this pool, and before this man comes, kuna malaika alikuwa anakuja, kumaanisha pahala pale kulikuwa kunakuja watu walio na imani ya kwamba malaika wa Mungu atakapokuja akoroge maji, nitapokea uponyaji wangu. So this man was a believer like me and you. But for 38 years, his problem became so stubborn. Haiondoki, anaona wengine wakipokea, anasikia shuhuda za watu wengine, lakini yeye mambo yake haibadiliki. Kuna watu wengi sana wako makanisani siku ya leo na wanasikia wengine wakishuhudia, wanaona wengine wametendewa, lakini wao hawatendewi kwa sababu hali zao si za kawaida. You see, kuna watu na unafaa kuevaluate your problems. Usiangalie watu wengine ukajifananisha na wao. Kuna watu tuna mambo tunayapitia yasiyo ya kawaida. Usije kanisani ukaangalia wadada ukajiweka kiwango kimoja na wao. Kuna watu wanapitia stubborn problems. So this man alikaa hapa for 38 years waiting for his turn. This man was a great believer kwa sababu hakuwa anachoka aseme si niende tu ni kana kwamba Mungu amenisahau. This man was a serious believer. He believed God and that is why he was there. Ni kama mimi na wewe, we believe God. Lakini how comes hatutoki kwenye shida zetu? Number one, this man Wakati Jesus anaappear pahali pale, anamuuliza, "Do you wanna get well?" This man began to give excuses. If you want to come out of stubborn situation, fight the life, fight to be free from the life of excuses. Watu wamejawa na so many zinaitwa lame excuses. Why are you not able to serve well? Kila mtu ako na sababu. Wengine wanasema, "Hauoni, man of God, I am so young, siwezi mtumikia Mungu, nitapitwa na my season." Wengine wanasema, "Mhubiri, mimi ni mzee sana." Let me tell you, there is no reason as to why you can't serve God. Ukisema you are young, that excuse is a lie. Watu kama Daudi walinaswa na Mungu mapema sana. Akina Yusufu walishikwa na Mungu. Kama ni Kenya hawangekuwa na kitambulisho. They were 17 years when they saw the vision of God over their lives. Kuna watu wengine wazee sana, akina Elikana. They were old men when they saw the promise of God. Abraham was 100 years old. Age cannot determine kama utamtumikia Mungu hapana hapana. Kuna watu wako na so many excuses. Why are you not prospering in life? Oh, mimi sijasoma, wazazi wangu hawakuwa na uwezo. That is a lame excuse. Ungejua kuna watu walipozaliwa walitupwa kando ya barabara, wakachukuliwa, wakapelekwa orphanage, wakalelewa na misaada ya serikali. Today they are driving Mercedes Benz. Today they own flats. Wewe uliona wazazi wako walikusomesha na unasema ya kwamba ni pesa hakukuwa nazo nyumbani, ndio maana you are not doing well in life. It is a lame excuse. Everybody has an excuse. Why is it not happening in my life? Wengine wanajipatia excuse za malandlord. Wengine wako na sababu nyingi sana. Wengine wako na, oh my God. This man, one of the reasons why his situation was not changing ni kwa sababu he was a man full of excuses. The day mimi niligundua as a man of God, I have no reason and no excuse not to rise in life, I stopped excusing myself. Hallelujah. Kuna watu excuses zile wanazipatia ni kwa sababu you want people to pity you, watu wakuhurumie. Let me tell you, life does not take excuses as a reason why you don't move forward. You will sleep hungry. Stop giving yourself excuses. Kuna watu wamekaa nyumbani ili hali unaweza chukua mayai, chemsha mayai. Oh my God, wakati moja nikiwa Mombasa, I was a young man na nilikuwa nina so many excuses ni kwa nini maisha yangu siendelei. Siku moja tukaenda kwa na jamaa moja akaniambia nimpeleke somewhere. Tukakutana na a very rich man na akaanza kutupatia story ya kwamba yeye alianza kuuza miwa, aliajiriwa na mtu wa kuuza miwa. So ile mua ya mwisho kule mbele ambayo haina utamu wangeliondoa. Yeye alikuwa na kata kubwa, alafu jioni hizo tamutamu anaziondoa kwenye ile ambayo haina utamu, anaziuza sumuni. Yani nikashangaa, I am giving myself excuses ya kwamba biashara haziko sawa, sina mshahara. Mtu aliyeuza miwa leo ako na marori ya transit, amejenga manyumba. Yani nikasema, surely in life there is no reason inaweza jipatia an excuse. Kuna watu wamezungusha mayai, mtu akachukua mayai ya 300 akaangalia mshahara wangu hautoshi na sina shida kwa sababu sina madigrii ya kwamba nikire mshahara mkubwa. Akaangalia akaona jioni ninapotoka kazini ninatoka saa 11, akitoka saa 11 anaingia anachemsha mayai, anaanza kuzungusha usiku kwa baa na kila pahala pote, na baada ya muda si muda mtu anainuliwa. There is no excuse why you should not be lifted. This man was living a life of excuses. Ni kwa nini watu wengi wamekwama in life? They are giving themselves excuses. Wengine wanajiangalia kwenye kioo, wanasema, "Man of God, the reason I am not getting married because I'm not beautiful." Let me tell you, it's not about beauty. Add value to yourself. Sio tu utajiri.
Nenda soma kompyuta, nenda uji add value. Wale ambao kuna wanaume, the beauty of a woman is not just the physical, it's the inward beauty. Kuwa na biashara uone wanaume wakikusalimia na heshima. Si kioo tu kujiangalia kwenye kioo. Hata kama hauna mguu mmoja, ukiwa na pesa wanaume watakutafuta. Hallelujah. Sio catwalk. Stop giving yourself excuses ya kwamba I'm not beautiful. Kwani haujawahi simama kwenye harusi, watu wakifanya harusi, ukaona wale wanaosimamia harusi ni warembo kuliko yule anayeolewa? Stop giving yourself excuses. This man, number one, the reason alikuwa stranded for 38 years in the journey of life, it is because of a life of excuses. Hakuna sababu yoyote ni kwa nini hauwezi, usema hauwezi inuliwa. Mungu tunayemtumikia anainua kutoka mavumbini na kufanya moja aketi na ale na wafalme, period. Hakuna story nyingine. Kumaanisha kuna watu, the reason we are not being blessed ni kwa sababu we don't even want to serve. Serve God with your body. Na ule mwili unaomtumikia Mungu, Mungu hawezi kubali ule mwili ukagonjeka. I'm telling you the truth. Serve Mungu na mwili wako. Serve Mungu na biashara zako. Na hiyo biashara ambayo inatumikia Mungu, Mungu hawezi kubali wachawi, Mungu hawezi kubali disaster ianguke kwenye hiyo biashara. Ni kwa sababu hiyo biashara Mungu anapoiangalia anasemanga, this business is my partner. There is no excuse as to why we cannot be blessed. Ukitujua sisi, ungelituona tulipoanza kuhubiri 1999, tulipokuwa tunakuja Thika kuhubiri, tumekuja na nguo zimefanywa repair na ni sisi tumefikisha kazi pale. There is no reason, hakuna sababu yoyote ni kwa nini hauwezi inuliwa katika maisha. Stop giving yourself excuses. Angalianga watu wengine, angalianga watu ambao kuna kiwete jamaa moja ame physically challenged, nilimuona akilima kwenye shamba na anaendaga kwenye mashamba kulima, hana miguu, alikatwa miguu yote miwili, na analima kwenye shamba akiwa ameketi chini anakuruta, na watu wanasema wanampenda, analima zaidi ya watu walio na miguu miwili. There is no excuse as to why I cannot make it. If a blind man can do wonders, mimi mwenyewe nina macho mawili, I have no excuse why not to make it in life. Ondoka katika maisha ya excuses. Utaji excuse mpaka lini? Unajipatia visababu, ni kwa nini siwezi, ni kwa nini siwezi. Unaweza. Ondoa excuses. Toka kwa nyumba. Kama mtu anaweza toka jioni, unajua kuna watu hawajui, tunajua mambo. Kuna watu hutoka jioni kazini, ameajiriwa somewhere, na ikifika saa 1 amevaa kabuti ya white, ni huyo na sambusa, ni huyo na mayai. Wengine wanauza kahawa. Si watu ambao hawana kichwa mzuri, ni mtu ameangalia akasema, I have no reason ya kwamba mwisho wa mwezi nikaende kubeg landlord. I have no reason to be a failure. I have legs and hands and you do the work. Kuna watu wanasema sikusoma, so what? Kuna watu ambao hawakusoma wamebuild manyumba. Stop making excuses as to why you cannot. Mimi nikiwa mhubiri sina sababu yoyote ambayo ninaweza simamisha why this ministry will not make it. Hata kama hatuko kwenye mjini, niko na sababu zote hii huduma itainuka siku moja, kwa sababu ninajua the key. Ninajua siri ni kuomba, siri ni kutafuta Mungu, siri ni kuwa faithful, because God is a rewarder of them that seek him diligently. So if I am a diligent worshiper, if I am diligent on this water, one day I will see the reward. There is no excuse kwa nini nisibarikiwe. Hallelujah. Number two, this man was a man of blame game. Blame game. Blaming. Maana Bwana Yesu akamuuliza, do you want to get well? This man akaanza kusema, we mwana hata hajui ni Yesu. Akaanza kumwambia, Wakati malaika amekuja, amekoroga maji, sina mtu, watu wananikanyanga, wengine wananisukuma. Akaanza kublame watu, ni kwa nini amechelewa na miaka 38 he has been there. Akaanza kublame watu. Let me tell you, blaming people inamaanisha you try to carry your past, you are still stuck in your past. Wale watu ambao wana blame watu.